Une préparation spécifique sur le plan tactique. On a géré la récupération, le voyage et tout cela. Et aussi, j'ai eu l'occasion avec le coach Kazi d'aller voir Dodoma lors de leur match contre KMC en ville pour gagner du temps dans l'analyse de l'adversaire. Et voilà, donc c'était ça vraiment entre le dernier match et ce match d'aujourd'hui.
Ukizingatia kama tumetoka kucheza mechi inaisha na Singida siku ya Alhamis, na ukizingatia kama tunapashwa kufanya safari kufika hapa, kitu kikubwa ni ku recover, kuangalia hali ya wachezaji, mazoezi mepesi kwa kusema tutoe uchovu wa safari na uchovu wa ile mechi tumecheza. Kidogo tumepata wakati mimi na kocha Nabi kwenda kuangalia Dodoma wakati wanacheza na KMC Dar es Salaam, kwa kusema pia tu gain muda kwa analysis ya mtu mwenye tunaenda kucheza naye. Sasa kwa hiyo tunaamini kama tuko vizuri, tuna wachezaji wenye tunaamini kama wako kwenye hali nzuri kiafya kwenye mchezo wa kesho.
Timu nyingi zimekuwa zinasumbuliwa na majeruhi, labda kwa upande wenu Dar es Salaam Young Africa hali ikoje kwa wachezaji?
Les blessures, est-ce que on a des joueurs qui sont blessés?
Oui, nous avons des joueurs qui sont blessés, des joueurs qui seront absents. Voilà quoi, donc il y a pas mal. Je ne sais pas s'ils veulent le nom, tu peux donner le nom, c'est tout. Pour différentes raisons, blessures, discipline, tout ce que tu veux.
Ni kweli, lakini mchezaji mwenye ameumia ni Makambo, amevunjika, pata ka fracture kidogo kwenye mguu, atakaa nje muda usiopungua mwezi. Wengine ni wachezaji wenyewe hawatashiriki kwenye mchuano wa kesho juu ya nani mbalimbali. Aziz Ki anatumikia adhabu yake, kesho mechi ya mwisho ya adhabu. Morrison na yeye amepata tatizo kidogo, lakini tuna imani kama sio tatizo kubwa. Pia Juma Shabani na Farid Musa.
Mwandishi, karibuni kwa maswali.
Labda hali ya hewa na uwanja mnaonaje toka mmefika Singida?
Comment on a l'air et le terrain aussi.
Toute la Tanzanie est un beau pays, l'air elle est bonne. Le terrain il est meilleur que d'autres en déplacement, mais il n'est pas encore parfait.
Hatuwezi kusema kama hali ya hewa sio mbaya. Tulishatembea Tanzania fasi mingi. Tanzania kuna fasi penye unaweza kukuta hali ya hewa yenye inakusumbua. Sasa kwa hiyo hali ya hewa iko nzuri. Uwanja kabisa tunataka kutoa pongezi kwa wahusika wa uwanja juu tumeshatembea viwanja mbalimbali mikoani, lakini tumeona kiwanja kizuri. Havijakuwa perfect, lakini ni watu wa kupongeza juu mtu akifanya vizuri, sio twende tunakemea viwanja vibovu, lakini tukiona kiwanja kizuri tusiseme kama kiwanja ni kizuri.
Ni unbeaten ya 47 umeipata tangu mwanze kucheza katika michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine na timu ya Yanga wamekuwa wakisimama kila inapofika muda kulingana na unbeaten. Hii inawasaidia kwa namna gani kama walimu kuongeza morali katika eneo hilo la ujifunzaji wa mazoezi na kufanya vizuri?
Unbeaten, maintenant les gens se lèvent pour applaudir à la minute de maintenant on est à 47. Qu'est-ce que cela influe sur le moral de l'équipe?
La vérité, c'est que là, pour Yanga, depuis que nous sommes arrivés, nous savons l'importance de comment se battre chaque match pour gagner des titres. Et là, je vois des équipes même essayer de nous suivre dans cette politique. Ils savent que pour être champion, il faut être tout le temps prêt pour arracher les 3 points, quelles que soient les conditions. Et nous, c'est ça notre but. Et c'est ça qui fait peut-être aussi qu'on n'a pas perdu de match, ou on n'a pas Depuis longtemps qu'on n'a pas perdu de match parce que nous avons un sérieux, une préparation extrêmement sérieuse pour chaque match, quelles que soient les conditions, la fatigue, les déplacements, l'adversaire, les absences. On met cette culture de la gagne dans la tête des joueurs, et même dans l'administration, la tête aussi de l'administration, pour qu'on puisse... Et c'est comme ça, je pense que ça fait longtemps qu'on n'a pas... Mais ce n'est pas vraiment notre objectif, on ne pense pas à ça. Nous, on pense ne pas gagner et ne pas perdre, surtout gagner pour gagner les titres.
Kitu kikubwa wakati huko kama timu kama Yanga, kitu chenye sisi tunajitahidi kufunza wachezaji ni kuwapatia ile winning mentality. Tusizingatii hali ya hewa, tusizingatii wapi tunachezea, tusizingatii nani anacheza, nani hachezi, nani mwenye ameumia, tusizingatii pia hata conditions za safari, hata kitu chochote. Lakini kitu kikubwa ni wakati unaenda unavaa jezi la Yanga, ukifika uwanjani tupambane kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Ni kweli kusikia watu wanahamasika kuhusu unbeaten ni vizuri, lakini kitu kikubwa ni gisi kila mchezo tunapaswa kuandaa na seriousness na commitment na concentration kwa kila mtu.
Ya, ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji Yusufu, labda Young Africa.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza, tuna hali nzuri na mazingira ambayo tumeyakuta Singida kiukweli yamekuwa ni mazuri kwa upande wetu sisi, na kwa juhudi za walimu wetu katika kusisitiza kile ambacho kimetuleta hapa kwetu sisi wachezaji, napenda kuambia tu mashabiki wa klabu yetu wawe waje kuja kwa kujiamini katika siku ya kesho, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na nyakati nzuri katika vipindi vilivyopita, na tunaahidi kuwa na nyakati nzuri katika siku ya kesho. Tutapata pointi 3 insha Allah.
Inch'Allah.